Mafuta na pia uhaba wenyewe. Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali. Shinikizo la utawala wa Rais William Ruto la kutafuta msaada mpya wa kifedha kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF limekabiliwa na kikwazo cha dakika za mwisho baada ya shirika hilo kuibua wasiwasi mpya kuhusu mabilioni ya shilingi katika deni la umma linaloweza kuwa limefichwa, hali iliyotoa pigo kwa mazungumzo yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Washington DC wiki hii. Ujumbe wa Kenya ukiongozwa na Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi, Katibu Mkuu Chris Kiptoo na Gavana wa Benki Kuu ya Kenya vilevile CBK Kamau Thugge ulikuwa tayari umefika Marekani wakiwa na matumaini ya matokeo chanya. Hata hivyo, kitengo cha kiufundi cha shirika hilo sasa kimebaini mapungufu makubwa katika jinsi Nairobi inavyoripoti madeni yake halisi, ikionya kuwa ufafanuzi mwembamba wa kisheria wa deni unaweza kuficha sehemu kubwa ya mzigo wa taifa unaofikia takriban shilingi trilioni 12.8.
Bank have drilled sense into the government, and especially through the meetings that are happening in Washington. They are called spring meetings. Kenyans who look at things through the lenses of reality have continuously been saying and have been continuously challenging the government that securitization is illegal and the process of securitization must be part of the national debt. Unfortunately, as it is, and we have seen in the current National Treasury, instead of them listening to Kenyans and seeing what they can do to make things better, they started chest thumping and talking down on people and talking down on Kenyans. It is appalling that the entire National Treasury left Kenya, a delegation of many aircrafts went to Washington ostensibly to seek what securitization means. That an answer they already had here in Kenya, being told by Kenyans that securitization was an illegal borrowing, they still had to go to Washington for IMF and the World Bank to confirm to them that the amount of money Kenya has borrowed in the name of securitization, both in terms of fuel levy and the railway development levy, that all those proceeds and the processes are processes that are illegal and criminal.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kuingia madukani. Nitakuwa narejea hivi punde kwa mengi zaidi, siende mbali.